Niko na shabiki wa Simba Sports Club mwenyewe upenda kujiita Kinyago. Bwana Kinyago, mambo vipi kwanza?
Safi safi, mambo ni aje?
Shali uko poa?
Aisee, niko vizuri. Ya,
Naona sisi mashabiki wa Simba ni kama furaha imeanza kurejea.
yani furaha imerejea kwa wingi, yani ghafla. Baada ya majonzi, furaha imerejea ghafla. Yani watu tuna bashasha sasa hivi. Toka Mgunda amekuja? Tuna bashasha. Wewe unaona mimi sasa hivi, yani nakwambia hadi mwisho wa msimu nitakuwa kama Mgunda. Nitakuwa kama Mgunda kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa kama Mgunda, ni kutokana na Simba ambavyo inafanya vizuri.
Yaani wewe kama Mgunda tena.
Baada ya Benchika kuondoka, Mgunda kaachiwa timu, anapambana kama kawaida, anapambana.
Bwana, mechi nne za Mgunda, kasale moja, kashinda zingine zote. Kocha ni kocha wa aina gani kwako kama shabiki wa Simba, unakubaliana naye performance yake?
Ya Juma Mgunda ni kocha kwangu mimi kama Kinyago Tabata, mshabiki wa Simba. Naona Juma Mgunda ni kocha mzuri sana ambaye anaweza akatusogeza. Kwa sababu kweli kuna mambo mengi kwenye Simba yetu, upande wa wachezaji, kuna wachezaji ambao wanatakiwa wapumzishwe kwa sasa hivi, wasajiliwe wengine, lakini yote kwa yote kuna kazi kubwa ya kufanya kwenye uongozi. Viongozi wana kazi kubwa kufanya kwenye timu. Tunahitaji timu ambayo ya mashindano. Usajili uliofanyika wa msimu uliopita ulikuwa ni usajili wa kuungaunga. Kwa sababu tuliaminishwa tu kwamba usajili uliopata ni usajili bora ambao utatufikisha safari yetu, lakini kama wanavyosema kama usajili ni kama kamari. Unaweza kama mwenzangu mtani amepata usajili ambao safi kabisa ambao umemsogeza hadi sehemu aliyofika toka nje na malengo yake aliyokuwa nayo, kwa sababu mtani malengo yake ni kuingia kwenye makundi, lakini amefika ameenda dilobo akataka kuingia nusu, yani nusu aingize mguu kabisa akatoa. Lakini kwa hiyo kwenye timu yangu mimi kulikuwa kuna changamoto ya usajili ambao tuliaminishwa na kama viongozi waliamini wachezaji watawafikisha sehemu nzuri, lakini kumbe viwango vilikuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo Benchika ameondoka, kaachua Juma Mgunda. Sio kwamba Benchika alikuwa mbaya, Benchika alikuwa nani kocha mzuri sana, lakini kutokana na Benchika mwenyewe mafundisho alikuwa anatoa kwa wachezaji yalikuwa yanapishana. Anawafundisha hivi wachezaji kwa wanacheza hivi tofauti tofauti. Kwa hiyo vice versa zilikuwa nyingi. Ndio maana Benchika amesubiri sana, lakini akaona sasa haitoshi. Mimi bora niruke, bora niondoke, kwa sababu amesingizia familia, lakini mimi nakataa. Mimi kwa mimi mtazamo wangu nimeona hata hivyo kuondoka alichelewa. Takiwa angewahi kuondoka, kwa sababu kweli timu ilikuwa yani top, yani hata mpira anavyocheza anaonyesha kabisa anataka mchezaji acheze hivi, lakini mchezaji anacheza ndivyo sivyo. Kwa hiyo amefanya maamuzi ya kuondoka. Mimi naona alichelewa, si haba ameondoka. Juma Mgunda ameachiwa timu. Juma Mgunda amekuwa kama dampo sasa hivi. Tena sio sasa hivi tu. Kila kocha mgeni anavyokujaga akipewa timu, akifanya vibaya, akiondoka timu anampa Juma Mgunda. Ina maana jinsi gani Juma Mgunda yani wako katikati, wanamkubali au wanamkataa. Kwa hiyo mimi naona kama mimi mtazamo wangu, sababu kila mtu ana mtazamo wake. Tufike hatua tukipende chetu kwanza. Ehe. Juma Mgunda amesoma. Ameacha shughuli zake akaamua kukaa darasani akasoma. Lengo ile elimu yake imsaidie afanye kazi. Sio kwamba elimu yake ya kwenda kufundisha Coastal Union tu akashuka aenda labda daraja ya chini akafundisha timu nyingine, hapana. Anatakiwa apate timu ambazo zina mapambano kama hizi, zinaweza kutoka kwenye ligi kwenda ligi ya mabingwa. Kwa hiyo nafasi hii Juma Mgunda tiketi anayo kwenda kuchezesha timu ya nani ligi ya mabingwa. Kwa nini tusimwamini sisi wa Tanzania? Tumpe timu kwa huo muda, akae na timu kwa muda mrefu, sio leo umempa kesho tena unamtafuta mwingine. Ukishampa Juma Mgunda anafanya vizuri. Sioni mimi haja ya kusema ngoja sasa, kwa sababu anafanya vizuri, hajapoteza game, lakini bado watu wameletea mwingine. Unapomletea mwingine na maana hujamwamini uliompa. Juma Mgunda naye afike hatua naye aangalie kabisa hao viongozi wa Simba kila msimu wanapomwacha mtu wanarudishia mimi timu. Vipi? Kwa hiyo kama wananiamini basi bora uamini moja kwa moja. Mimi kama ushauri wangu ningependa umwamini, umwachie timu. Ashindwe yeye. Akishindwa yeye tunasema sasa hasa Mtanzania mwenzetu kiwango chako kimeishia hapa. Haya viongozi ruksa, leteni wageni.
Mimi nataka kujua hapa Kinyago, timu hii chini ya Benchika na timu kabla Juma Mgunda hajaingia ndani ya Simba, kikosi kile chini ya Benchika na kikosi hiki chini ya Mgunda, kipi kikosi bora
Ndio. Mimi naona kikosi hiki bora
kuliko kile cha Benchika?
kuliko kile cha Benchika, kwa sababu kile cha Benchika kilikuwa kina changamoto zake. Changamoto zake ndo kama hivyo. Mimi na maono kama mawili matatu. Kwa sababu kwenye timu wengi wa Tanzania, naweza maoni yangu ya pembeni. Kwenye timu ya Simba wengi wa Tanzania kuliko wageni. Benchika yule alikuwa hajui Kiingereza. Yaani Kiingereza pia cha shida. Lugha ya Kiswahili haielewi. Ina maana mimi naweza nahisi labda nahisi kwa fomu wangu. Labda walikuwa wanapishana kwenye lugha, maelekezo yanakuwa ndivyo sivyo. Wanavyoelekezwa wao hawaelewi. Labda Kwa nini Benchika alivyoondoka Juma Mgunda wachezaji wanaonekana wana, kwa sababu Juma Mgunda anaelewa ligi vizuri. Wachezaji mmoja hadi mwingine anawaelewa. Japo alikuwa kwa hao waliosajiliwa hivi juzi hajafanya nao kazi, lakini anawaelewa. Juma Mgunda kocha mzuri. Anawajua wachezaji wake. Ina maana hata kwenye lugha kama Kiingereza au Kiswahili ameshaongea nao vizuri. Kila mtu amemuonyesha bwana, wewe una umuhimu kwenye timu. Fanya kazi, hujaja kuuza sura, unakula mshahara, kila kitu unapata. Kwa nini usicheze mpira? Cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi. Ina maana kwenye lugha pia inawezekana ilikuwa shida. Baadhi ya wachezaji wameshindwa kumuelewa Benchika hadi Benchika akaamua kuondoka. Kwa hiyo nadhani saizi wengi wanamuelewa. Kwa mfano Watanzania wenzangu wengi najua Kiingereza cha shida. Kwa hiyo Juma Mgunda wanamuelewa vizuri. Hata Juma Mgunda akamwambia bwana fulani kakabe yule kakabe, lazima anaelewa kwa sababu kwamba pale nimeambiwa. Hata kama atafanya makosa Juma Mgunda yuko nje akimpiga kile wewe fulani wewe, anajua kabisa hapa nimefanya makosa. Mgunda nani Benchika alikuwa hawezi kufanya hivyo. Yeye atatumia tu ishara kama kawaida. Kwa hiyo yote kwa yote, yote yanawezekana, lakini sasa Mgunda ameachiwa timu na toka ameachiwa timu tumepoteza, tumepata pointi moja kule, ndio game yake ya kwanza kule Namungo. Game ilikuwa yetu kabisa, ila makosa yalitokea kwenye mpira ndio tukaambulia pointi moja. Tumekuja hapa tumechukua pointi tatu, pointi sita tayari kwa pale Chamazi na Lupaso tena kwa Azam kama kawaida. Mimi kama mimi nilikuwa najua kabisa hii Azam jinsi ilivyo. Kweli mpira ni mchezo wa makosa, na sisi kutokana na kikosi chetu kilivyo ambapo tunaungaunga kweli Azam anaweza akatuadhibu. Nilikuwa na option hizo mbili, lakini nikasema kabisa hii Simba Mgunda ninavyomjua Mgunda anajua mbinu sana za mpira, lazima kuna kitu ataingia nacho leo Azam achomoki. Kwa mfano hii mechi ya juzi, na kweli Azam hajachomoka. Azam ameadhibiwa goli 3. Tumegawana vipindi. Kipindi cha kwanza chote kacheza Azam, kipindi cha pili chote kacheza Simba. Simba akapambana akapambana. Wachezaji wale ambao tuliwasajili wamekaa bench kwa muda mrefu ambao hawajatumika. Mimi kama Kinyago nilikuwa nategemea kabisa kama hawajachezeshwa hizi mechi za hapa karibuni, mwisho wa msimu wangeachwa hata 6 7. Kama kaida yetu tuna kaida ya kuacha wachezaji wengi. Tuna kaida ya kuacha wachezaji wengi kama vile. Yaani viongozi wanachaga wachezaji 6 7 afu wanaleta wengine. Namna hao wanaoleta bado lazima wataka waanze kuijua kwanza Simba, waingie kwenye mfumo. Wanapoingia kwenye mfumo tunazidi kufa hapo. Tunazidi kuruhusu magoli, tunazidi kupoteza point wanapoingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi kama Kinyago ushauri wangu wasiache wachezaji wengi, hata kama wataacha wawili watatu, wasajili wachezaji wazuri ambao wanaingia kwenye kikosi moja kwa moja na watacheza mpira mwanzo mwisho. Mimi ndo maoni yangu. Napenda sana Simba, nawapenda viongozi. Lengo watu kuanikiza viongozi watoke, sababu watoke kwenye madaraka, kwa sababu tulikuwa tunaona timu inaruhusu magoli kila mechi, mara baadhi ya mechi tunapoteza, viongozi wamekaa kimya, wamejifungia kwenye maofisi. Kwa nini viongozi msoke hadharani jamani? Kuna 1 2 3 umekosea, kwa hiyo tunajipangaje? Mnavyozidi kujificha ndio mlikuwa mnaongeza pressure, mashabiki wanazidi kupanic. Viongozi tokeni, tokeni bwana, lakini mtu anaongea kwa jaziba kwa sababu anatoa kiingilio chake na anahitaji akaangalie timu yake ifanye vizuri. Kwa hiyo viongozi walikuwa wanajificha. Timu inafanya vibaya, viongozi hawazungumzi. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wengi hadi saizi unavyoona semaji la CAF wamefanya kazi kubwa kuanikiza watu waje uwanjani na wamekuja, lakini mwisho wa siku wameshia kumchoka semaji. Wamesema semaji bwana, wewe unataka kutufanyaje? Kutupoteza. Unatuaminisha Simba inacheza inashinda, kumbe haishindi. Kwa hiyo wewe kama wewe nawe ni tatizo. Wakati semaji la CAF kazi yake ni kukuita uje kwa support timu. Yeye hakulipii tiketi wala hakupi nauli ya kuja Lupaso. Wewe anakuanikiza anakupa maneno mazuri, unakuja kwa mahaba yako na Simba yako. Kwa hiyo yote kwa yote viongozi wana kazi ya kufanya. Msimu huu ndio huo unaisha. Wachezaji wanaoachwa wawaache. Ambao wasiache wachezaji wengi sana kiasi kwamba wanakuja kuingiza wapya 5 6 7 hawajui mfumo wa Simba, wanaanza kujitafuta, tunaanza kuwapa muda tena huko tunazidi kufungwa. Kwa hiyo kama wataachwa kwenye mabeki na tetesi kwamba Inonga anaondoka, sijajua kama za kweli au si za kweli. Kama Inonga ataondoka, basi viongozi watulie, wamsikize Juma Mgunda anataka mchezaji gani, beki gani mzuri. Wafike nafasi, wasichague, wasichukue tu wenyewe, wampe kocha bana, wewe unamtaka nani tukuletee, ndo unani wakisha msikiza Mgunda anataka nini, atakacho point ndo huyo amlete. Wasichukue mwenyewe, wasichukue wenyewe tu, mwisho wa siku nakuja kuwa kama Benchika. Washambuliaji wale wawili wote ilionekana kabisa sio chaguo la kocha, ndio maana kocha aliweka benchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama mimi mtazamo wangu, naomba viongozi washirikiane na Juma Mgunda. Mchezaji atakayemhitaji Juma Mgunda kama beki amchukue, mshambuliaji atakayehitaji Juma Mgunda ndio huyo amchukue. Pesa moa nazo, pesa nazo nyingi sana. Tunashangaa Simba tunakwama wapi? Mashabiki sisi tunahitaji furaha, tunahitaji burudani, tunahitaji tuenjoy na Simba yetu. Mashabiki wa Simba 99% wengi wanataka furaha tupo, shida wao hawazitaki, kwa sababu misimu minne ile ambayo tulionyesha tulinyooka, ndio maana Hadi leo mashabiki wengi walikuwa wanajua kabisa kutakuwa hakuna kufungwa, kuna kushinda tu. Kwa hiyo tufike hatua wa Tanzania sisi wapenda mpira tujue.